Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Kristo, matumaini yangu mko salama, mko wazima. Ni ndugu yako tena mtumishi Sefania ambaye nimekuja mbele zako au niko mbele zako tena kwa ajili ya kuzungumza au kukukumbushia mawili matatu kupitia kipindi chetu cha Gospel Discussion ambacho kipita kwenye YouTube yetu hapo utakwenda kukikuta tayari kimeshakuwa kiko pale. Vile vile ukienda hata kwenye YouTube channel ya kundi letu la Furani katika Bwana, vile vile pale utakwenda ukuta video zingine za Gospel Discussion zipo pale. Nisiwe mwongeaji sana, tuweze kusoma. Kabla ya kusoma tutakwenda kumwomba Mungu, kisha baada ya hapo tutakwenda kusoma. Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, e Mungu muumba mbingu na nchi. E Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni Mungu mweza yote. Baba yangu na Mungu wangu, muda kama na huu mwana wako ninakwenda kukualika uweze kuja kunena na wana wako. Tazama mtumishi wako nimesimama mbele za wana wako kukwenda kuzungumza nao kupitia kipindi hiki cha Gospel Discussion ambacho ni kipindi tunakwenda kuyachukua maandiko yako na kusikiliza nyimbo za waimbaji na kueleza kile ambacho wamekwenda kukiimba. Baba yangu na Mungu wangu, tazama sitaweza lolote isipokuwa wewe kuja mahali hapa kunena na wana wako. Wafungue masikio ya kimwili na wafungue na masikio ya kiroho. Hayo machache tukiomba ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Jina la Bwana lihimidiwe. Pasina kuchukua muda mwingi sana, tutasoma kitabu cha Waebrania, waraka wa Paulo kwa Waebrania, ni sura ile yake ya 10, sura ya 10 mstari wa 37 hadi ule wa 39. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. 39 na mwisho inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tutakwenda kugusia neno linalosema unafiki. Neno linaloitwa unafiki. Na huu ndio wimbo ambao tutakwenda kuzungumzia, unafiki, ambao umeimbwa na ndugu Lomona pamoja na Brother Godfrey. Tunaposema unafiki, unafiki ni kitendo cha kumfuata mtu lakini haukubaliani na yule mtu. Sawasawa na Mafarisayo walivyotumika kwa Yesu. Mafarisayo walikuwa wakimfuata Yesu, wakimfuatilia Yesu, lakini hawamwamini. Na ndio maana kuna kipindi aliwaambia kuwa ninawaambia habari za dunia hii wala hamsadiki. Je, nikiwaambia habari za mbinguni, je, mtasadiki? Mungu wetu aturumie sana. Mafarisayo walikuwa ni wanafiki kwa Yesu, au walikuwa ni wanafiki kwa imani ya kimungu, au walikuwa ni wanafiki kwa imani ya Kikristo.
You think it's a joke? I'm not playing no more, Ty.
Unafiki. Hapa kwenye waraka wa Waebrania imesema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Yeye ajaye ni nani? Yeye ajaye ni Yesu Kristo ambaye anakuja kwetu, lakini hatokawia. Ukiangalia Yesu Kristo hakuja kufanya miaka mingi hapa chini ya jua. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wake ataishi kwa imani. Mwenye haki ambaye muamini Yesu Kristo alifanya nini? Anaishi kwa imani. Kufatana na imani ipi? Imani ile aliyoipokea kwa Yesu Kristo ambaye ilikwenda kumkomboa kutoka katika uchafu wa dunia, kutoka katika matope ya dunia. Kwa sababu mwanadamu kama hajamwamini Yesu Kristo ndani yake, huyo mwanadamu bado yuko nini? Bado ni mchafu, bado ana matope.
Lakini unapomwamini Yesu Kristo unafanya nini? Unaondokana na yale matope ya dunia. Unafanya nini? Unaishi kwa imani ya Kikristo.
That's my dog, dog.
Unaishi kupitia ile imani ya Kristo aliyokuja kuiweka ndani yako. Anasema hivi, anaendelea kusema, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Unamwamini Yesu Kristo lakini unasitasita, maana yake unamwekea Mungu unafiki ndani yake. Yaani unataka kuambatana na Mungu au unataka kumfatana na Mungu lakini bado unakuwa unanaka unafiki ndani yako ambako unakuwa unakaweka. Acha kuwa mnafiki mbele za Mungu. Ukisema unampenda Mungu, mpende Mungu kama jinsi mdomo wako unavyotamka.
You good? You sure? Come on, man.
Mpende Mungu kama jinsi mdomo wako unavyotamka. Usiseme tu ninampenda Mungu lakini unamwekea Mungu unafiki. Yaani unakuwa ni mnafiki mbele za Mungu. Kumbuka tunaongelea kuhusiana na neno unafiki au tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na wimbo unaoitwa Unafiki ambao ndugu zetu Lomona pamoja na Godfrey wamekwenda kuuimba. Tutashuka kwenye wimbo lakini kwanza sikiliza haya machache. 39 inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea. Lakini sisi ni Paulo anawaambia watu anawaandikia waraka huko Waebrania, anawaambia sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo hatumo miongoni mwa wale wanaositasita. Maana yake sisi tuliomwamini Yesu Kristo, sisi tuliomwamini hatuko miongoni mwa wale wanaositasita kufanya ni kumfuata.
I'm not about to say I'm not even.
Sisi ni watu ambao tumesimama imara ndani yake. Tumesimama imara kupitia kwa imani ile ambayo tulipokea kutoka kwake, tumesimama imara kupitia hiyo hiyo.
Right now. Okay, check this out. Nope, no. Give me this controller. Give me this controller.
Bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bali tuko miongoni mwa wale walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Imani ya kutuokoa roho zetu imo wapi? Iko ndani ya Yesu Kristo. Na hiyo hiyo imani ambayo tulipokea kupitia Yesu Kristo, hiyo hiyo imani ndio inafanya nini? Hiyo hiyo imani ndio inafanya, ndio inaziokoa roho zetu. Hacha kuwa mnafiki mbele za Mungu. Hacha kuwa mnafiki mbele za Mungu. Unasema unamwamini lakini haukubali yale ambayo ameyanena, ameyaagiza. Wewe ni mnafiki mbele zake. Uache kuwa mnafiki mbele za Mungu, kwa sababu unapokuwa unasema ninamwamini, ninamwamini, lakini hautendi kama jinsi ambavyo alisema, wewe ni mnafiki. Tusiwe wanafiki mbele za Mungu, ndugu zangu, kwa sababu sisi hatukuitwa ili tuje tuwe wanafiki, bali tumeitwa ili tuje tutende kazi ya Mungu, tuje tutende kazi ya Mungu. Lakini sasa wewe unafanya nini? Unakuwa ni mnafiki mbele za Mungu. Unasema nampenda Mungu, lakini sasa wewe ambao unampenda Mungu uoneshe sasa kweli unampenda Mungu, unakuja kushindwa. Na ndio maana Yesu Kristo alisema kuwa watu wao wananiheshimu midomoni, lakini mioyo yao iko mbali na mimi sana. Mioyo yao iko mbali na mimi.
What's good? What's up? You ready?
Usiwe wale walioambiwa kuwa watu wao wananiheshimu tu midomoni, bali mioyo yao iko mbali na mimi. Ukuwe mtu ambaye uko sambamba na Mungu, ukuwe mtu ambaye uko sambamba na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe, ndugu zangu.
So I'm about to go in there and I'm about to see what
Wewe haukuumbwa na Mungu kwa sababu ukuwe mnafiki, kwa sababu Mungu ambaye alimtoa mwana wake wa pekee ili aje akufilie, ili aje akugomboe, yeye hakuwa mnafiki kwako. Alionyesha upendo wa dhati kwako, upendo ambao ulikwenda kukutoa wewe katika mtego wa yule mwovu Ibilisi, upendo ambao ulikwenda kukutoa katika ulimwengu wa giza ukakuleta katika nuru, kwa sababu yeye aliyekuja kwetu ilikuwa ni nuru ya ulimwengu.
this out. So we are doing a drop right now.
Hapa hivi ambako niko nimesimama, mnaniona vizuri kwa sababu nimeweka mwangaza, na ndiyo mfano wa nuru, ndiyo mfano wa Yesu Kristo katika maisha yetu.
Alikuja katika maisha yetu akakuta taa zimezima, akakuta tupo kwenye giza. Akaja akawasha taa, akatuonesha njia ya kweli na uzima wa milele. Lakini sisi sasa kuliko kuambatana naye, sisi tunakuwa wanafiki mbele zake. Watu wengine wamekuwa kama vile Sauli alivyokuwa, ambaye ni Paulo. Wanashika sheria za dini kuliko kushika imani ya Kikristo. Usipende sana sheria za dini yako kuliko sheria za Mungu. Penda sana kutembea na sheria za Mungu kuliko sheria za dini yako. Ili usionekane kuwa mnafiki mbele za Mungu. Mafarisayo na Wayahudi walionekana kuwa wanafiki mbele za Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu walishika sheria za dini yao kuliko kushika imani ya ufalme wa mbinguni. Mungu wetu aturumie sana ndugu zangu. Hacha kuwa mnafiki mbele za Mungu, kwa sababu huo unafiki huo hautakusaidia chochote kile, bali unafiki ambao unauweka unakupotezea muda, kwa sababu unafikia kufanya nini? Kufikia katika kipindi ambacho unaingia kwenye majuto, kwa sababu mwisho wa unafiki ni majuto. Umemwekea mtu unafiki, lakini mwisho wa siku yule mtu akitokea au muoni tena mbele ya macho yako, unaanza kusema fulani angelikuwa hapa, fulani angelikuwa hapa, ingelikuwa hivi na hivi.
Whatever he is gonna do, we gonna do.
Kuna maandiko sehemu fulani imesema kuwa bado kitambo kidogo, leo mnaniona, lakini nawaambia ipo siku hamtaniona, hamtakuwa nami tena. Bado kitambo kidogo, leo mnaniona, lakini nawaambia ipo siku hamtaniona tena. Maneno ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo msalabani alivyosulubiwa, alivyokata roho, yule mwanajeshi aliyekuwa pale mwenyewe katika roho yake alishuhudia hakika mtu huyu alikuwa mwema. Na ndivyo inatakiwa sisi tushuhudiwe na watu wengine, sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo. Sio siku unafariki watu wanakuwa abenga we kabisa biashi mototesa. Hapana. Inatakiwa iwe ukifa watu waseme ama kweli tumepoteza kifaa ambacho kilikuwa ni kitendakazi, ama kweli tumelia, tumehuzunika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wema ambao ulikuwa ukiwatendea. Tabita ambaye ni Dorcas alivyofariki, watu walimlilia, wakamsii Petro, wakamsii huyu mtu tusaidie. Petro akawasaidia, Tabita akafufuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wema aliyowatendea. Kwa sababu ya wema aliyowatendea. Na ndio maana walimsii Petro. Lakini asingewatendea wema, wasingemsii Petro na wala wasingejali na chochote kile, wangechukua na kwenda kuzika tu, wanatupia mzoga. Mimi na wewe tunawekeana unafiki. Unashindwa kunipongeza ninapofanikiwa, lakini unatafuta njia za kunirudisha nyuma. Hacha unafiki. Alafu huku mbele yangu unajiweka uko rafiki, mbele yangu unanichekelea, mbele yangu unanisukuma kaza mwendo, lakini nyuma ya pazia unavyovitumika ni vya kunirudisha nyuma. Wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki. Ni heri utembee na adui 100 unaowajua hawa ni adui zangu kuliko kutembea na rafiki mmoja ambaye ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri uambatane na adui zako 10 ambao unawajua huyu ni adui yangu, huyu ni adui yangu, huyu ni adui yangu, kuliko kuambatana na rafiki ambao naamini huyu ni rafiki, kumbe ndani ya moyo wake ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
You gotta go stand over there.
Ni bora utembee na Wayahudi kuliko kutembea na Yuda Iskariote ambaye anajifanya ni mwema mbele zako, lakini atakuuza kwa vipande 20 tu. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Acha tuende kwenye wimbo. Nafikiria hayo machache tutakwenda tunaendelea mpaka kwenye wimbo sasa, ili usiseme mbona alisema ni gospel discussion tunasikiliza wimbo.
Mbona hatujasikia wimbo? Ninakuwekea wimbo, wala usijali, na bado tutasoma tu vitabu vingi. Wewe ukuwe sambamba tu na mimi. Ukuwe uko sambamba na mimi tu ndugu yangu, wala usife moyo. Kipande cha kwanza cha wimbo kinasema asili ya mwanadamu upenda mtu anapotoweka.
Hello? Anybody drive here? Most of the
Wakati bado mtu yuko hai, utatukanwa, utasemwa kwa mambo mengi mabaya, kwa sifa mbaya, sifa mbaya, matope watakupaka matope. Lakini siku unapotoweka. Alafu kuna kauli moja ambayo wanasema kuwa marehemu hana mbaya, marehemu asemewagi vibaya. Usitumie kauli ya kusema kuwa marehemu hana mbaya, marehemu asemewagi vibaya. Je, huyo marehemu alikuwa ni mwema kweli kama jinsi unavyosema? Usiseme tu marehemu hana mbaya, marehemu hana mbaya. Je, huyo marehemu alikuwa ni mwema kama jinsi ambavyo unavyomsema? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Naamini tungelikuwa tunatumia misiba ya watu kuambia watu maovu yule mtu aliyokuwa akiyatenda, naamini kuna watu wangelikuwa wanajifunza na kujua tabia kama na zile ni mbaya. Lakini tumefocus sana kwa kumpamba marehemu, na huku hata tukijua alikuwa na tabia mbovu bado tutaendelea kumpamba. Tunampamba kwa maua na dhahabu na lulu ili aonekane alikuwa ni mwema. Lakini deep down kwenye mioyo yetu tunajua kuwa alikuwa ni mwovu, alikuwa ni mbaya. Huo ni unafiki. Unafanya unafiki hata kwenye msiba. Tunafanya unafiki hata kwenye msiba siku hizi. Mtu alikuwa ni mbaya, utakuta mtu alikuwa ni mchawi, lakini bado unasikia alikuwa ni mwema, alikuwa yuko hivi. Mtu unakuta alikufa katika uzinifu. Alikuwa ni mwema. Alikuwa ni mwema, alikuwa yuko hivi. Hapana. Tuwe tunatumika kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine wale waliobaki wajue kuwa kuishi maisha kama ya yule ambaye ametangulia sio maisha mazuri. Unakuta mtu amekufa kwenye pombe, lakini bado kwenye msiba tunaenda kufanya nini? Tunakwenda kusoma tu alikuwa ni mwema, alikuwa yuko hivi. Hapana. Ule uchafu tunaoficha ule ndio unaendelea kutuangamiza. Ule uchafu tunaoficha ule ndio unaendelea kutuangamiza mpaka leo, kwa sababu kuanza zamani za mababu waliendelea kuwa wanafiki hata kwenye misiba. Unakuwa mnafiki mbele ya umati wa watu kwenye msiba wa ndugu yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Tusikilize wimbo, tusiseme sana. Asili ya mwanadamu upenda mtu anapotoweka. Asili ya mwanadamu upenda mtu anapotoweka. Kama jinsi ambavyo nilitangulia kusema, mwanadamu asilia yake anampenda mtu pale anapotoweka. Mwanadamu anaweza kakuchukia kipindi bado anakuona, kipindi bado unaishi. Mwanadamu unakuta hata jinsi hapa ambavyo mimi nimesimama hapa, kuna mtu ambaye amechukizwa na hivi ambavyo nimesimama hapa kusema maneno ya Mungu. Amechukizwa, amekasirika. Na unakuta mwingine anasema ninamchukia yule mtu. Anachukizwa na hiki ambacho ninakitumika tu hapa. Kipindi bado ananiona au kipindi bado ninapumua, bado anasikia Sefania tena amefundisha kuhusiana na neno fulani, au Sefania amesema hili tena. Lakini siku atakaposikia Sefania amefariki au Sefania amefanya hivi, sitamsikiaga tena, anaanza kuleta maneno ya unafiki. Wakati kipindi bado ananiona, alikuwa anafanya nini? Alikuwa ananiona ananiona kama adui, ananiona kama vile mpinzani, ananiona yani yeye ni sawasawa na Wayahudi katika msafara wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Angali hai, msingizia mambo mengi. Wakati mtu bado angali hai, unamsingizia mambo mengi. Unasema mtu huyu alikuwa yuko hivi, mtu huyu alikuwa yuko hivi. Tuendelee kusikia.
Ulisema sitaki kumuona,
Mtu kumuona. Unasema hutaki kumuona huyu mtu.
ulimsingizia mambo mengi ambayo hajafanya,
Unamsingizia mambo mengi ambayo hajayafanya.
ulisambaza habari zake
Unasambaza habari za uongo kuhusiana na mtu kwa sababu umemchukia. Alafu siku hizi watu wana tabia ambayo ni mbaya sana. Akishamchukia mtu anataka na kizazi chake chote kimchukie yule mtu. Mimi ndani yangu nasemaga kuwa ukimchukia mtu, kama wewe ni rafiki yangu na ukimchukia mtu, mchukie mtu peke yako. Usitake kuleta ile chuki yako eti uje uiweke ndani yangu na mimi nimchukie yule mtu. Sikuumbwa hivyo, sina moyo wa kubeba chuki ndani yangu. Kwa sababu hiyo chuki niibebe, haitanifaidisha kitu. Haitanipeleka popote. Chuki haitajenga chochote ndani yangu kwa sababu ninajijua. Mimi ni mtu wa aina gani? Na niliumbiwa kwa sababu gani? Sijaumbiwa kwa sababu ya kuja kujenga chuki na watu. Sijaumbiwa kwa sababu ya kugombana na watu. Hapana, bali niliumbiwa kwa sababu ya kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Chuki wala haitanisaidia chochote kile. Sasa wewe ukichukia mtu, mchukie mtu wewe binafsi. Sio ukitaka unamchukia mtu wewe, unakuta wewe mzazi unamchukia mzazi mwenzako, unataka na watoto wako wote wamchukie yule mtu. Hapana. Wewe mwenyewe ndio umezaliwa na kile kiroho cha chuki. Alafu na wengine anakuwa yuko na chuki, alafu anataka, yani anahamisha ile chuki kwa watu wengine ambao wanamzunguka. Yani anataka mtu achukiwe na watu wote kupitia yeye umoja. Yule mtu hajagombana na watu wote, wewe ndio umekwaruzana naye. Alafu nikwambie tu kitu kimoja. Unavyokuwa unasimama unajiingiza kanisani, unaenda wapi, alafu moyoni mwako una vikwazo na watu, wewe ni wa kubeba chuki ndani yako. Nikwambie tu, Mungu hakaagi sehemu ambako pana chuki. Mungu hakaagi sehemu ambako pana vikwazo. Mungu anakaa sehemu ambako pana upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Na upendo, kwa upendo wake aliokuwa nao kwetu sisi, alitukomboa sisi. Na upendo wa Mungu unaleta wokovu. Upendo wa Mungu unakomboa watu kutoka katika maovu na kuwaleta katika nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kaka, yeah. Kaka.
za uongo mitaani, lakini alivyotoweka
Alipotoa. Lakini mtu huyo anapotoweka, licha ya kuwa ulikuwa unamsambazia habari za uongo, mtu huyo anapotoweka, mtu huyo anapokufa, anapofariki, yani unataka sasa umpambe kwa maua mazito, na wakati ulikuwa ukimchafua. Unataka sasa umpambe. Ndugu yangu, kama amefariki na ulikuwa ukimchafua, endelea kumchafua vile vile ulivyomchafua, kwa sababu usitake kumpendezesha kwa kuwa amefanya nini, kwa kuwa amefariki, ili watu wakuone kuwa ndo sasa yeye na fulani na fulani balisameanaga. Hapana. Kwa sababu dunia yote itafikiria fulani na fulani walisameanaga. Hapana, kwa sababu ule mtu amekufa au kuombana naye msamaha au kutengeneza naye. Alafu siku anafariki unaanza kumposti kama, yani unamposti kwa maneno mazuri. Unampamba kwa maua mazuri, kwa dhahabu na lulu. Hapana, usimpambe mtu kwa dhahabu na lulu wakati moyoni mwako ulikuwa unamchukia. Uache kuwa mnafiki kwa watu ambao wanakuzunguka. Yaani vile ambavyo tuko wanafiki kwa Mungu na ndivyo ambavyo tuko wanafiki hata kwa wanadamu wanaotuzunguka. Tunatakiwa tusiwe wanafiki kuanza kwa Mungu na kwa wanadamu wanaotuzunguka, kwa sababu sisi ni warisi wa Mungu, taifa takatifu ambao tuliteuliwa na Mungu, ambao tumekombolewa kwa upendo wake Yesu, kwa upendo wake Mungu ambao alitupenda. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa upendo wa Mungu ambao aliupenda ulimwengu, akaukomboa ulimwengu kupitia mwana wake wa pekee. Na ndivyo hata na sisi kupitia ule ule upendo ambao tulipokea kwa Mungu, ule ule upendo, ule ule upendo tunaupeleka kwa watu ili tuweze kuwakomboa waweze kutoka katika matope na waweze kufanya nini? Waweze kuingia katika nuru.
na kusema mtu alikuwa mwema kweli.
Huyu alikuwa mwema. Unaanza kusema alikuwa ni mwema kwa kuwa ametoweka.
Asili ya mwanadamu mtu anapotoka nionyeshe upendo ningali hai.
Wezaje kuipenda maiti yangu? Huo ni unafiki. Kama unanipenda mimi, nionyeshe upendo bado ningali hai. Unawezaje kuipenda maiti yangu? Unawezaje kwanza kuipenda maiti yangu? Huo ni unafiki ndugu yangu. Kama unanipenda mimi, nipende bado ningali hai. Kwa sababu nikiwa niko hai, nitakuonesha shukurani ya kushukuru kile ambacho umeniambia, ya ule upendo wako. Na ndiyo maana tunashauriwa hata tumtumikie Mungu kipindi bado tungali hai. Tumtumikie Mungu kipindi bado tungali na nguvu. Kwa sababu gani? Kipindi tukifa hatutakuwa na nafasi ya kumtumikia Mungu, kwa sababu yeye alitupenda. Kipindi kile ambacho bado tungali hai ndicho kipindi cha sisi kumtumikia Mungu. Kipindi sisi ambacho sisi tungali na nguvu ndicho kipindi cha sisi kumtumikia Mungu, kwa sababu kwa upendo wake aliyotuonesha, ambacho tunaweza kumlipa ni kumtumikia tu kazi. Siku moja nikasema kuwa mwanadamu alikuwa ni mmiliki, alikuwa ni mtawala. Ni mwanadamu, ni mtawala aliyepoteza utawala wake kwa kufanya ni kwa tamaa zake za kutaka vingi. Tulitaka vingi na ndio maana tulipoteza utawala wetu. Na kwa kuwa tulipoteza utawala wetu, imetupasa tumtumikie mfalme ili tuweze kuishi katika nyumba ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ni lazima sasa tuutumikie ule upendo ambao tulioneshwa kazi. Ule upendo ambao tulioneshwa ni lazima tuutumikie kazi, kwa sababu Mungu alituonesha upendo akatukomboa. Ni lazima sasa na sisi tumtumikie kazi kwa vile ambavyo alitumika kwa ajili ya kutukomboa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe ndugu zangu. Njema nikushukuru bado naishi. Sema yangu mema bado ningali. Niambie neno njema nikusikie bado ninaishi. Sema yangu mema nikushukuru bado niko hai. Wewe mimi bado niko hai unanichafua. Kipindi ninakufa ndo nataka useme maneno yangu mema, useme yangu mema niliyoyatenda. Unasubiri nini kuyasema kipindi bado niko hai? Unasubiria nini? Hautaki kusikia shukurani yangu nikikushukuru kwa vile ambavyo umeyataja mema yangu? Mwanadamu yuko razi kuyatangaza mabaya yako, lakini hawezi akatangaza mema yako uliyoyatenda. Hata wewe ulimtendea mema kiasi cha kujaza nyumba yote mzima, kiasi cha kujaza ghorofa mzima, lakini jambo lako njema, jambo lako mbaya moja tu ambalo utalitenda, iko na uwezo wa kulitangaza hilo jambo mbaya zaidi hata ya miaka na miaka, lakini yale yote mema uliyomtendea asiweze kuyatangaza hata mara moja. Sisi ni wanafiki, tunaweka unafiki ndani yetu. Unafiki uko ndani yetu wanadamu. Tunakuwa ni Wayahudi, tunakuwa Mafarisayo ambao tuko kwenye msafara wa Yesu Kristo, lakini hatumpendi, hatuna kwenye imani moja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mkie neno nikiwa duniani, nikupe shukrani, nafsi ikikatika hata unisifu ni bure. Nitamkie neno njema nikupe shukurani, nafsi ikikatika hata unisifu ni bure. Nafsi yangu ikikatika na nilikuwa na mema ambayo nilikutumikia, niambie nayo ili nikushukuru kipindi bado unaniona. Mshukuru ndugu yako kipindi bado unamuona. Siku nafsi yake itakapokatika, hata ukiyasema yale mema aliyokutendea, hakuna. Maiti hawezi kakushukuru. Maiti ambayo hawezi kasikia hata kilio chako ambacho unakilia. Ndio ikawa unalia sijui rafiki yangu hivi na hivi. Hapana, niambie bado tunaonana. Mdogo wangu hivi na hivi, kakaangu hivi na hivi, dadangu hivi na hivi, hapana, mamangu hivi na hivi, babangu hivi na hivi, hapana, niambie bado tunaonana. Ili nikushukuru, nikupe shukrani zangu.
Sio unasubiria nafsi yangu imeshakatika. Nafsi ikishakatika hata unisifu kiasi gani, hiyo ni faida sasa ya ulimwengu. Mimi ambaye nilitakiwa nikushukuru, mimi ambaye nilitakiwa niyasikie hayo maneno matamu, nisikie hayo maneno yako, nimeshaenda. Huo ni unafiki. Inakuwa unakuwa unatumika unafiki. Umeishi maisha kunichafua, umeishi maisha ya kufanya nini, ya kunichonganisha na watu, lakini siku ninakufa unataka ujifanye mwema mbele za watu. Hacha unafiki wa namna hiyo mbele za Mungu, kwa sababu Mungu hakutufundisha kuwa wanafiki, bali Mungu alitufundisha kuwa na upendo, kwa sababu Mungu wetu ni pendo. Sisi tulio kombolewa na Yesu, sisi tulioambatana naye, sisi tumefanyika kuwa pendo kwa sababu yeye ni pendo. Na si kwamba sisi ndio tulianza kumpenda yeye, bali yeye ndo alianza kutupenda sisi. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunaendelea na wimbo. Kumbuka jina la wimbo ni Unafiki. Nipende nione hadharani, sifa nisifue, nisiwe waziwazi. Upendo nipende nione hadharani, sifa nisifu, nijue waziwazi. Sio sifa unisifu ni siku mimi sioni. Sio upendo unipende siku ambayo mimi tena sitasikia sauti yako, sitasikia sauti ya vilio vya watu, wala harufu ya maua ambayo utakuja kuiweka kwenye sanduku yangu sitaisikia, wala harufu ya perfume ambayo inamwangiliwa kwenye sanduku yangu wala sitaisikia. Ndo siku ambayo nataka sasa unimwangie sifa, ndo siku sasa unataka unioneshe upendo. Alafu siku hizi wanadamu tunakuwa ni watu ambao tuko tofauti sana. Unakuta mtu anashindwa kumsaidia ndugu yake bado anaumwa, lakini siku ndugu yake anafariki ndo anataka sasa abebe gharama za msiba. Kipindi yule mtu bado anaumwa, ulikuwa wapi wewe kubeba gharama zake? Lakini umeona ni heri ubebe gharama za msiba ili upate sifa za watu, ili usifike kwa watu. Je, ungelibeba gharama za matibabu ya huyo ndugu yako? Je, angelipona? Ingelikuwaje? Angelikushukuru vipi? Ndugu yangu, jaribu kutenda wema. Jaribu kutenda wema. Yule unayemtendea wema bado yuko hai, bado atakuona na bado atafanya nini? Ataweza kukushukuru. Sio utende wema ili watu waweze kukuona. Tenda wema ili unayemtendea wema akuone na akushukuru. Msifu unayemsifu ili aweze kuyaona yale unayomsifia na aweze kukushukuru. Kutenda kwa ajili ya watu, huo ni unafiki. Unatenda kwa unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Neno nikiwa duniani na ulani, nafsi ikikatika hata unisifu ni bure. Nafsi ikikatika hata unisifu ni sawasawa na bure. Kililia maiti yangu sio unipenda, uo ni. Kama unanipenda nioneshe upendo bado ningali hai. Unawezaje kuipenda maiti yangu? Huo ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Mathayo hapa. Mathayo sura ya 6. Sura ya 6 mstari wake wa 14. Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 14. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Maandiko matakatifu yanasema kuwa kwa maana tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atakwenda kutusamehe. Lakini tusipowasamehe, na sisi hatutakwenda kusamehewa makosa yetu. Maana yake ni kwamba msamaha sio wa wewe tu usamewe na Mungu, bali msamaha unaanzana na wewe. Wewe mtu kwanza umsamehe mwanadamu mwenzako, na ndipo Mungu atasamehe yule ambaye amekuomba msamaha, na ndipo Mungu na wewe atafanya nini? Ataweza kukusamehe yale makosa yako. Kwa sababu wewe hauwezi ukataka tu Mungu akusamehe, lakini wewe usiwe unasamea wanadamu wenzako. Alafu jambo limoja ambalo nataka nikuambie kuhusiana na msamaha. Msamaha hauko katika kusema ninakusamea, ninakusamea, lakini yale ambayo umesema umesamea au yasahau, yamebaki makovu ndani ya moyo wako. Huo sio msamaha. Kwa sababu Mungu wetu, Mungu anatusamea makosa yetu na anayasahau yale ambayo tulimkosea. Lakini sisi wanadamu, unasamehe, unasema nimesamehe, lakini bado tu unakuta umesamea hii wiki, next week yale yale bado unaendelea kuyahadisia, bado unaendelea kuyaongelea. Ndugu yangu, hujasamea. Huo sio msamaha, hujasamea huyo ndugu yako, haujamsamea huyo ndugu yako. Msamaha unasamea na unasahau yote. Yaani ni kusamehe na kuyasahau, kwa sababu Mungu wetu hayahesabu mabaya yetu, bali tunapomwomba msamaha anayasahau yale yote, tunafanyika tena kuwa watu wapya na tunaanza kwenye zero. Na ndiyo maana tunasemaga kuwa Mungu wetu si mwingi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Na ndivyo hata sisi ambao tunaitwa ni watoto wake, sisi ambao tunaitwa ni wana wa Mungu, tunatakiwa tusiwe watu wenye hasira sana, bali tuwe wenye kusamehe sana, kwa sababu Baba yetu ni mwenye moyo wa kusamehe. Wewe mwanadamu kila siku unataka Mungu akusamehe, lakini wewe kusamehe wenzako hutaki. Wewe umejaza vikwazo kwenye moyo wako. Mungu akaage katika sehemu yenye vikwazo. Hauwezi ukakuwa na Mungu ndani yako na wakati una vikwazo kwenye moyo wako. Hauna Mungu ndani yako, bali una hasira ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu wetu si Mungu wa vikwazo, wala hawezi akakaa sehemu ambako kuna vikwazo. Na hauwezi ukakuwa na Mungu na wakati una vikwazo kwenye moyo wako. Mungu hawezi akaikaa hapo. Yaani ni sawa sawa uniambie eti Mungu anaikaa sehemu ambako kuna chuki. Mungu hawezi akaikaa sehemu ambako pana chuki. Yeye ni Mungu wa upendo. Yeye ni pendo. Upendo unawezaje kuikaa sehemu ambako kuna chuki? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Sisi kwa sisi tunatakiwa kusameheana na kuyasahau yale ambayo tumetendeana, kwa sababu ndivyo ambavyo Baba yetu anatumika kwetu. Mungu wetu aturumie sana ndugu zangu. Yaani mwanadamu, kuna mwanadamu asiye na madhaifu. Hakuna mwanadamu asiye na madhaifu. Tuweze kusameheana sisi kwa sisi. Na kabla hatujakwenda kushuka kusikia sehemu nyingine, acha tusome hii. Ni Yohana Mtakatifu sura ya 13 33 hadi mstari wa 35. Maandiko matakatifu yanasema, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako nyinyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. 34. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
35 na mwisho. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Haya ni maneno ya Yesu kwa mitume wake. Anawaambia, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Bado kitambo kidogo, bado niko pamoja nanyi. Mtanitafuta na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Mtanitafuta. Na akaendelea kuwaambia kama jinsi ambavyo niliwaambia Wayahudi, mimi niendako nyinyi hamwezi kuja. Ambako Yesu anaenda Myahudi hawezi akafika, mnafiki hawezi akaingia. Ambako Yesu anaenda mnafiki hawezi akaingia. Mtu mwenye unafiki ndani yake hawezi akaingia ambako Yesu anaenda.
Protection from breast cancer, you should take center stage.
Kadhalika sasa nawaambia ninyi, na aongezea na kuambia sasa hivi sasa ninawaambia na ninyi. Akaendelea kuambia amri mpya nawapa. Hii ndo amri mpya sasa ninawapa. Mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Mpendane kama vile ambavyo niliwapenda ninyi. Nanyi mpendane hivyo hivyo.
Wild child.
Kama jinsi ambavyo Mungu alitupenda sisi, na sisi hivyo hivyo ndivyo ambavyo inatufaa tuweze kupendana hivyo hivyo.
Is in place and fit securely.
Kwa sababu tukipendana kama ambavyo Mungu alitupenda, watu wote wa mataifa wanaotuzunguka, wanaotuangalia, watatambua au watajua kuwa sisi tumekuwa wanafunzi wa Mungu, au sisi tumekuwa wana wa Mungu, au sisi tumekuwa wana wa Yesu Kristo. Tukiwa na upendo kwa sisi kwa sisi, au ninyi kwa nyinyi. Lakini kama upendo hauko ndani yetu sisi kwa sisi, hatuna Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta sehemu ambako wamekuta kuna Wakristo, lakini bado una uwezo wa kupasikia maneno mabaya, maneno machafu. Ni kwa sababu hapana upendo. Ambako kuna Wakristo wanaomwamini Yesu Kristo, hauwezi ukasikia tabia za